Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Msingi wa mafanikio mema kazini, viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Asante sana. Nani hajatibiwa ugonjwa uliokuwa nao? Ndugu zake wakamchukua wakampeleka. Kulikuwa kuna mahali fulani kuna kisima ambacho ukidumbukizwa kwenye maji ya kisima hicho, ukitoka hapo umepona ugonjwa wako. Alipopelekwa pale, ndugu zake wakamwacha kando kando ya kisima. Sasa kwa sababu ni mlemavu na akawa hana uwezo wa kuweza kujitumbukiza mwenyewe kwenye kisima, wakati foleni yake ikikaribia kufika ili atumbukie kwenye kisima, wale waliokuwa na afya, waliokuwa na wenyewe wanakuja wana uwezo wa kutumbukia haraka, wakawa wanatumbukia kwenye kile kisima, alafu wanajikuta wamekuwa wazima. Siku moja akatokea mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kumsaidia. Akamwambia, vipi wewe mwenzangu, mbona uko hapa? Badala ya kumwambia shida alionayo kwa wakati ule, akaanza kulalamika. Umenileta hapa, umeniweka hapa, mimi siku moja mbili tatu. Una shida gani? Unataka kusaidiwa nini? Anaanza kutoa story ya mambo yanayotokea kwake bila kusema shida alionayo hapo. Yule ndugu alichomwambia tu ni kwamba sasa fanya jambo moja tu, hilo godoro alilokuweka hapo, likamate, lichukue, alafu fanya nini? Ondoka zako. Hakutaka kuendelea kusikiliza tena zile kelele kelele. Shida unayo, changamoto unayo, tatizo unalo, linataka kutibiwa kwa wakati. Acha story. Sema aina ya shida ulionayo, ifikishe kwa usahihi, tibiwa. Ndugu zangu, leo tuko hapa, timu hii hapa. Katibu mkuu amesema kwa upana nafasi walizo nazo, wamejitambulisha kidogo kwa sehemu mmesikia. Sema shida ulionayo. Ukiambiwa leta hiki, rekebisha hiki, ungekuwa na hiki ingesaidia, kakitafute. Acha story, tekeleza, sikiliza unachoambiwa. Tatizo ulilonalo liishie hapo. Kama si leo, baada ya muda tu mfupi unaweza kuona matokeo ya hicho ambacho umekaa nacho kwa kipindi cha muda mrefu na kimekuhangaisha. Sasa tiba imefika. Waambie na wengine habari itakayokuwa imekufikia wewe, umeiona, wapelekee ushuhuda huo kwamba kumbe tiba inaweza kupatikana. Tusidanganywe na mambo. Nasema nitakuwa na ruka ruka. Tusidanganywe na mambo. Tulianzisha benki, imeleta makelele mengi, na hata hapa naweza nikianza tu kusema hivi ikawa makelele. Ni kweli, ni kweli, zipo changamoto kubwa tunazikubali, lakini nataka usikilize mpango ulikuwa nini na kwa nini tumeuacha, kwa nini tumepotea. Naomba usikilize kidogo hapo, nipe time yako hapo. Tuliwaza hivi, ukiwa na cheti cha hisa cha kampuni yoyote ile, okay, na benki MCB kwa mfano, maana yake unamiliki benki. Na kama unamiliki benki kupitia cheti cha hisa ulichonacho, mwisho wa mwaka benki ikishapata faida utakuwa unapata gawio, dividends. Maisha haya ya walimu tulionayo, Yaongezewe ka kitu fulani hivi kupitia 2% hizi hizi, tujiongeze basi. Tukagawa vyeti vya hisa. Sasa ni vita ya kiuchumi, lakini kumbuka hiyo, usisahau. Na hesabu ilikuwa hivi, by the time walimu 250,000 wakiuliza salio mara moja kwenye benki inayopitishia mshahara wao, kuuliza salio ni kama watachangia shilingi 300 au 500 kwa kuuliza salio. Sijui unajua hivi. Walimu 250,000 wakiuliza salio mara moja kwa shilingi 300 ni sawa na shilingi milioni ngapi? Una kalkuleta? Milioni 75. Halo, nisikilize taratibu hapo. Milioni 75 kwa kuuliza salio mara hii. Sasa semeni ukweli, huwa mnauliza mara moja siku karibia mshahara. Huwa unauliza salio mara moja, mara tatu. Mnisikilize, mnisikilize. Kwa kuuliza salio mara moja ni milioni 75. Lakini kwa benki wanayopitishia mshahara wao, ukichukua benki statement kwa kitendo cha kutunza akaunti yako ni sawa na shilingi 3,000. Angalia tu balance ile bank charges. 3,000 mara walimu 250,000 itakuwa shilingi milioni 750 kila mwezi. Ukisema ilikuwa plani mbaya, unahitaji kurudi kufikiri vinginevyo. Maana Gratian Mukoba hayupo na wengine wote waliokuwepo, wakina wengine viongozi wengine waliokuwepo wote hawapo, and that was the plan. Leo baada ya kutotekeleza mambo yale, watu wakaingia katikati wakatuvuruga vuruga hivi, tukaacha. Tumebaki na nini? Na waliofanya vile vikao vyote Baraza la Taifa na nini vilivyojadili mpango huo, halafu mpaka leo hakuna kilichoendelea. Tumekamata wapi? Ilikuwa ni plani ya kijinga hiyo? Haikuwa ya kijinga. Unajua leo kuna mtu anataka benki impe faida wakati wala hafanyi transaction yoyote na benki hiyo. Nijisemee moyoni wewe peke yako, huyo ni mimi huyo. Yaani hapa tulipo si una hisa lakini unataka benki ikupe faida, ila hakuna transaction yoyote unayofanya, ila kwenye benki nyingine inawezekana unafanya, ila huku hufanyi na unataka faida. Unajielewa kidogo? Hey, let us unite brothers and sisters. Tufikiri mambo ambayo yakiletwa, asije mtu akatupitisha upepo hivi tukapoteana. Kuna kitu mahali fulani chenye faida kubwa sana tunaweza kuwa tunakosea, tunakiacha, tunaona hakina maana na tukajikuta tumebaki kama tulivyo. Nimewapitisha hapo ili aina ya upepo unaoweza kuja kutaka kutuyumbisha na kutuvuruga hivi, ufikiri mara mbili mbili kwanza wewe binafsi. Kwa nini huyu anayekuja anakuletea hizo story, unajua alikotoka? Unajua anamaanisha nini? Kama alishakaa mahali fulani akatengeneza kampango kake, halafu anakuja na kudanganya danganya na ujanja mwingi ili upotee. Mwisho wa siku anapata faida yeye kule, wewe wala hujui, na wewe umekuwa sehemu ya kumfanya apate hiyo faida. Nasema hayo kama kiongozi wa chama, na ni wajibu wangu kuambia. Miaka yangu inasonga, lakini siwezi kuacha kusema mpaka dakika ya mwisho ya utumishi wangu, na ni lazima mambo muhimu ya lazima yasimamiwe ili tuendelee kubaki kuwa salama.